Niko Bongo bahati mbaya tu, niko Bongo bahati mbaya tu, niko Bongo, hey, niko Bongo. Anakwambia BBM, niko Bongo bahati mbaya, ni Bongo bahati mbaya tu, right? True that. Young Dee. Yeah, maybe inawezekana kweli, yani ilitokea tu bahati mbaya akazaliwa Bongo, maybe ilitakiwa azaliwe mbele mbele, sababu swagi zake kama zimekuwa nyingi sana mpaka zimehama nyumba hivi. I don't know. Maybe like that. Sawa. Lakini ndio mambo yametuweka sawa mpaka time hapa ili kuweza kuanza kipindi freshi kwa roho safi na nyeupe. Yes, design kama utakuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. I go by the name T-Boy 360. You can call me the best presenter in town, Mr. Untouchable. Au sio? Na kusindikiza wewe pia nategemea wewe unisindikize mimi mpaka 12 jioni tutakaposema bye bye, lakini nina mengi sana kukwambia na nina mengi sana ya kukupa kwa siku ya leo. Relax. Chemba yetu is very easy, very simple. Kwa mtazamo wako tu, ni mziki wenye ujumbe gani unachezwa zaidi? Tell me. Utaniambia pia. Lakini kwenye mchongo wangu na point zangu kadhaa ambazo pia zinakuhusu. Jinsi ya kutengeneza pesa, right? Yes, kwa kupitia simu yako mkononi, right? Yeah, true that. Lakini wait a minute. Kwa mfano mimi nikaamua nikubadilishie chemba leo. Nikaamua nikubadilishie na mchongo leo. Nikupe vitu tofauti sana na hivyo. I know, uta feel happy. Sasa sikiliza, ngoja nikupe chemba mpya. Very brand new. Aina gani ya muziki ambayo huwezi kucheza hata kidogo? Yes, tufanye hiyo. Nafikiri hiyo itakuwa more interesting. Yaani hata upigwe vipi, yani wewe kucheza huwezi kucheza wala kutikisika huwezi kutikisika, right? Alafu pia tukija kwenye mchongo nikubadilishie nikupe mchongo mpya. Au sio? Vitu 7 ambavyo kila mtoto anapenda kusikia. Nitakupa huo mchongo, don't worry, sit down, relax. Najua wengi mna watoto, inawezekana, early teenage babies and you don't know what to do with your baby, but Daddy T is here to tell you exactly how to do it. All right? Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Na time hapa nizani kama tunazidi kusogeza gurudumu mpaka dakika ya mwisho taposema bye bye. I go by the name T-Boy 36, the best presenter in town, Mr. Untouchable. Na show ambayo naitazama sasa hivi ni 5 Select Show ambayo inakwenda make headlines East Africa nzima, yani show namba 1 kwako wewe na kwa wana East Africa wote. Shukrani sana kwa support ambayo mnakuwa mnaitoa kwa kutazama show mwanzo mpaka mwisho. Nizani kama mnatuweka namba 1 kila siku, au sio? Dongo letu la leo, watu wanaotegemea ushirikina kupata mafanikio. Yeah, tumeshapiga story nyingi sana kuhusiana na hivi vitu na mafanikio hayaji na kwa ushirikina, you know what I mean? Yes, ni hard work na kupambana na kupigana. So kama unategemea hivyo, ina maana itakuwa kwa muda mfupi sana, itakuwa kwa muda mrefu na huto enjoy kwa muda mrefu sana. So kama vipi, pige chini. Hiyo ni tabia ambayo tunaikemea kwa siku ya leo kwenye dongo letu la leo. True that. Na tuko na wageni pia studio time hapa. Tutapata nafasi ya kuwafahamu ni kina nani, wametokea wapi pale ambapo tujitambulisha. I mean right now watajiintroduce kwenu uweze kujua ni kina nani na wanafanya lipi, alafu tuendelee na stories za hapa na pale. Tuanze huko.
Ya, wanaitwa Ally Mix au Ali Kasim jina langu kamili, toka Rock City Mwanza Mwanza.
Okay.
Yeah.
Huku.
Yeah, naitwa Hadija Ziota. Natokea Mwanza, ni manager wa Ally Mix. Yeah.
Manager Ally Mix. Okay, ulikutana wapi na Ally Mix mpaka ukaamua sasa uwe manager wake, umsimamie kwenye kazi zake na nini?
Yeah. Yeah, ndio nakumbuka before nilikutana naye karaoke. Siku ya kwanza kabisa nilikutana naye karaoke Goldcrest pale, alikuwa anaimba, mimi nilikuwa nimetoka zangu out siku hiyo, nikasema ngoja niende nika make fun leo Goldcrest karaoke. Baada ya hapo nikamsikia aliimba vizuri sana karaoke.
Okay, fine.
Yeah.
Aliimba vizuri. Ni kitu gani ambacho kinakuambia kwamba huyu ni msanii mzuri?
Yeah. Kitu ambacho kilichonivutia na kujua msanii mzuri, aliperform vizuri pale karaoke and then alivyomaliza kuperform akanifuata akaniambia, sister, nasikia huwa unasaidia saidia watu mbalimbali, unafanya fanya hivi, jamani, na mimi naomba pia unisaidie unibebe kama mdogo wako.
Ni msanii wangapi huyu ambaye una manage wewe sasa hivi?
Yeah, huyu ni msanii wa kwanza, isipokuwa huwa nafanya tu huwaga naandaa event mbalimbali pale Mwanza, naleta wasanii, naandaa event, makanga party, uno la Kinyamwezi ya.
Wa kwanza. Okay. Ngoja niongee na bro kwanza.
Okay.
Ulikuwa unaimba na ulikuwa unatafuta management au ilikuwaje yani?
Yes. Yeah. Nilikuwa kwenye Kwenye kuimba. So alivyofika sister, nilivyomuona nilikuwa nishasikia habari zake ya kuwa anapenda kusaidia, yani anasaidia watu. In short nikamfuata nikamuelezea kilio changu.
Okay.
Yeah.
Unajua kusaidia na kumanage ni vitu viwili tofauti. Inawezekana kukusaidia kwamba bwana nisaidie video, sawa, kusaidia video ikaishia hapo hapo, na kumanage ni ile kwamba anakusimamia kazi zako zinakuwa zinaenda fresh mwanzo mpaka mwisho.
Hapana, yani anani manage. So labda in short niseme kwamba mpaka kuna mkataba, tulishaandika na mkataba kwamba ananisaidia kila kitu kwenye kazi zangu za music. Yeah.
Okay. Na do you think unahitaji manager kwa kuweza wewe kutoboa na kufanya fresh kwenye muziki?
Manager ndo huyu huyu ambaye ni naye, yani kila kitu kwangu.
Au yani unahisi kwamba unahitaji au?
Hapana kwa sasa hivi. Hapana, sihitaji. Ambaye ninaye ni Hadija Zeota tu basi.
Yeah. Yani sawa, huyu ni meneja wako. Yaani ninachomaanisha ili wewe kuweza kutoka na kufanya muziki vizuri, unahisi unamhitaji yeye?
Sawa. Yeah. Ndio.
Why?
In short tuseme ni mtu ambaye nimemzoea, nampenda hivyo.
Basi tu hivyo tu yani.
Nampenda, nimemzoea, siwezi kutaka mwingine tena.
Kwa hiyo bila yeye huwezi kutoka wewe.
Yeah, siwezi kutoka bila yeye in short.
Kwa hiyo nisema akiamua leo bwana shughuli ziishe, wewe na yeye basi tena.
Tutaangalia kwa sababu unaangalia kama akisema hivyo shughuli ziishe hapa na pale. Tutaangalia sehemu nyingine, Mwenyezi Mungu atajalia unaweza kupata sehemu nyingine.
Tumeona wanawake wengi ambao wamejaribu kuwa managers wa wasanii, wameenda mpaka sehemu fulani imefika wamekwama. Imeonekana kama managers wengi ni wanaume na ndo wanaweza kupambana na hili game la muziki. Wewe kwa upande wako unazungumzia vipi hili swala?
Yeah, wengi naaminika hivyo, lakini kwa mimi ni mwanamke ambaye nimejipanga na ninajituma, ni mwanamke ambaye ninaweza. Yep, ninaweza. Na kuna mambo mazuri ambayo nimemwandalia dogo ambayo ninajua yani nitamfikisha paka hapo mahali anapopahitajia, kwa sababu na mipango mingi sana paka ya kumpeleka nje ya nchi. Sio ndani tu ya nchi, paka nje ya nchi. Na
Wewe kama manager, unajua ni vitu gani anavihitaji yeye kutoka kwako?
yeah, najua vitu anavyovihitaji yeye ni vitu vingi anavihitaji. Yeah, ni vitu vingi huwa ananiambia nataka hichi, nahitaji hichi, nahitaji unifanyie hichi.
Na katika hiyo list aliyotaja vitu alivyovitaja mpaka sasa hivi vingapi ambavyo vimeisha kamilika?
Yeah. Mpaka sasa hivi, yani yeye mwenyewe Ali kwa kila kitu mimi anachoniambia, mimi ndo maana nasema ninaweza, mimi ni mwanamke ninaweza. Kwa kila ambacho anachoniambia nimfanyie, vyote navifanya. Hamna hata kimoja ambacho sijamfanyia. Kila kitu mimi huwa namfanyia yeye kwa kila anachoniambia.
Wakishaga kuaga maarufu na wakishafanyikiwa huwa wanazengua. Sio wote, baadhi yao. Je, umeshajipanga kuhusiana na kijana wako kwamba ikitokea sasa kaisha shine katisha, anambia bwana sikiza, madam, mimi bwana naona hapa mimi naweza mwenyewe.
Yeah, before na mimi hilo nililiona kwa vile ninavyomchukulia kama mdogo wangu vile, ingawa lakini labda nataka tu kusema mara ya kwanza nilikuwa namchukulia kama dogo tu mdogo wangu vile namsaidia nini na nini, lakini baadaye watu wakaniambia hao waga wanazingua, baadaye wanazingua, atakuzingua kweli kweli. Nikamwambia hamna, kadogo ni kapole kastaarabu kweli kama unavyokaona ni kapole kastaarabu. Nikamwambia mimi hawezi kunizingua, akinizingua namchapa.
Si bado hajapata.
Nikamwambia akinizingua mimi namchapa, nampeleka polisi. Tena nitamchapa kweli kweli, mimi mwenyewe nitampeleka polisi. Sasa wewe utamchapa wewe, si mtachapana hivyo.
Kweli nyewe mtachapana nyewe.
Ndio kuna rafiki yangu akaniambia, "Oya Hadija, acha kuzingua, unajua haya mambo ya pesa, unajua hii ni pesa unatumia na mpaka sasa hivi umeshamwaga pesa nyingi unajua, na usizingue."
Okay, umesha record video, umerecord video kwa nani?
Nimerekodi video kwa Media Bro.
Major Bro.
Bla.
Na ni Mwanza, right?
Yes, Mwanza.
Mwanza.
Yeah.
Unahisi kuna umuhimu wa wewe kuhamia huku kufanya mziki au ukiwa tu Mwanza mziki wako unaweza ukaenda fresh?
Unajua bro, labda ningependa kusema kwamba inategemeana. Unajua Mwanza ni Mwanza, Dar es Salaam Dar es Salaam. Kwa hiyo ina maana kwamba huku ni international. Yaani media zote ambazo zinasafirisha mpaka nchi ya.
Kwa nijibu sasa swali langu. Umelielezea fresh, sasa nijibu kwamba je, unahisi kuna umuhimu wa wewe kuhamia huku au ukikaa tu Mwanza shughuli zako zinaweza zikaenda fresh?
Sawa. Nikikaa Mwanza shughuli zangu zinaenda fresh, yeah, na imani.
Zinaenda fresh, yeah. Kuna wasanii wengi sana ambao tumewaona Mwanza pia wanafanya vizuri, akiwemo Jimmy Chance, si ndio? Yeah, akiwemo nani anaitwa yule mwingine?
Chance, yes.
Chama is the best.
Yes, wote hao wanafanya vizuri, lakini wewe pia unakuja.
Yeah.
Do you think una kile ambacho wale wanacho au zaidi ya wale wanacho?
Nimejipanga, ni short nipende kusema nimejipanga. Nimejipanga kufanya mziki mzuri mkubwa zaidi ya hapa ambapo nipo.
What is so special about you?
Mtu akikutana na yeye leo akakuuliza, bwana sikiza, what is so special about you? Utamwambia nini?
Yani na malengo makubwa, in short, na malengo makubwa kufanya kazi kubwa tofauti na hapa yani. Ya kufanya paka nje ndo malengo yangu. Muziki mzuri tu basi.
Ni msanii gani ambaye wewe ukimtazamia unasema siku moja na mimi nije niwe kama yule?
Msanii ni ajifiche, ni Diamond Platnumz basi Nasibu ya.
Diamond Platnumz. Okay. True that. Oi, tuna kill time like nobody's business. Toka time hiyo tumeanza mpaka time hapa bado tunasogeza siku. Niko na msanii pamoja na meneja wake humu ndani. Kama kuna maswali ambayo unahitaji kuuliza, tuma comment zako kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Halafu pia tuweze kwenda sawa mpaka dakika ya mwisho. Lakini pia nitakugongea break kabla hujaweza kutazama video na kujua imefanyaje na wameshoot vipi na ngoma ina sound vipi. Au sio? Kama vipi? Drop date. Ndo asu hii hapa, right?
Yes.
So producer alofanya hii ngoma ni nani?
Yeah, Mr. T Touch, yeah, yes.
Mr. T Touch. Kwa hiyo tulirekodia huku, alafu video tukaenda kushutia Mwanza.
Yes.
How?
Hapana, ningependa kusema kwamba nipo Mwanza, nipo huku. Yeah, nipo Mwanza ila niko na Dar es Salaam.
Kwa maana Mwanza hamna maproducer wakali zaidi ya T Touch.
Wapo wakali, yani wapo wakali ila bro, tunafanya mziki popote pale ambapo utapofanya vizuri unafanya popote pale.
Video kali sana na iko clear nini, rangi zimewaka fresh. Ni unahisi umeweza kufanya yote haya kwa sababu una management?
Yes.
Okay.
Ndio.
Sawa. Asu. Chupa cha kwanza. Tufungue safe tuondoke na mchongo wetu. Vitu saba ambavyo inawezekana ulikuwa hujui, lakini mimi ndo nakwambia ili uweze kuvijua na kuvitambua. Vile ambavyo watoto wanavipenda sana kuvisikia anytime, anywhere, any place. Umeelewa? Maybe ulikuwa hujui, lakini time and life is very short. So this is the time unaweza ku go back kwa mwanao na kupiga naye story nyingi sana na kumjua vizuri zaidi, kwa sababu anytime, anywhere, lolote linaweza likatokea, kama tulivyoona hapa juzi ajali ambayo imetokea. So spend time with your children more and get to know them zaidi, right? True that. Point number 1. Nakupenda. Kila mtoto anapenda sana kumsikia mzazi wake akisema nakupenda. Ni neno unaweza ukalichukulia ni neno dogo sana, lakini ni neno kubwa sana kwa yule ambaye analipokea. So please try every time unapokutana na mwanao, hata kama mmegombana, hata kama umemkaripia, hata kama umemchapa, mkumbushe tu kwamba unampenda, ndo maana umefanya hivyo. Hai, point number 2. Unajivunia kuwa na yeye. Umenielewa? Kwamba huku haikutokea bahati mbaya, alipangwa na mpaka unamlea ni mwanao tayari, unajivunia kuwa naye. So jitahidi sana kumuonyesha kwamba you're so proud kwa kile anachokifanya, kiwe chochote, either ni shule, hata kama ana matatizo ya kufeli feli hivi, mwambie I'm proud, lakini ongeza bidii, ongeza nguvu, you're always my child, au sio? Hiyo hapo. Point number 3, samahani. Unajua wazazi wetu wengi sana huwa mna tatizo la kutokuomba samahani kwa sababu tu unahisi kwamba mkubwa siku zote hakosei, lakini no. Pale unapomkosea mwanao, either umechelewa kufika kwenye tukio lake muhimu, au either umechelewa kumnunulia kile ambacho ulimuahidi, either ahadi zako huwa hazitimii. Kumbuka sana kusema samahani. Unajua usimkaripie, usimwambie nakujua au nakumbuka au usinikumbushe nakumbuka vitu kama hivyo. No, no, no. Mwambie tu samahani, nilipitiwa na nitahakikisha kwamba unafanyikishwa, au sio? Hiyo. Point number 4. Nimekusamehe. Siku zote wazazi huwa mnasahau sana kusema nimekusamehe. Unamchapa mtoto, umeshamchapa umemaliza, basi shughuli zinaendelea kama kawaida. No, hawezi kujifunza. Lakini ukimwambia nimekusamehe, anajua kabisa okay, hali yameisha, mama kanisamehe au baba akanisamehe, shughuli zingine zinaweza zikaendelea fresh na siwezi kurudia lile lile kosa ambalo nilifanya mwanzo. So jitahidini sana kumwambia mtoto nimekusamehe, I forgive you, right? Point yangu ya 5, na kusikiliza. Pia sikio ni muhimu sana pale unapompa mwanao. Try, spend more time, msikilize na muelewe. Unajua kuna kusikiliza afu kuachia hapo hapo, kuna kusikiliza na kuelewa zaidi. So msikilize, na kila neno ambalo linatoka mdomoni mwake lihesabie kama vile ni changamoto kwako wewe pia, kwa sababu if you take it slightly au easy, it won't help you, right? Point number 6 ambao nao pia, haya ni majukumu yako. Yaani kila nilichokitaja kuanzia mwanzo mpaka time hapa ni majukumu yako kama mzazi kwa mtoto, kama mlezi kwa mtoto. So jitahidi sana sana kuyafuatilia na kuyapeleka exactly kama nilivyokuambia. Point ya saba na point yangu ya mwisho, niko pamoja nawe. Kumbuka, anapoanguka mtoto, anapofeli au anapokosea, ni wewe tu ndo anayemtazamia kama mwongozo wake. So pale unapokuwa hauko pamoja naye katika wakati huo mgumu, hilo ni tatizo pia. So jitahidi sana uwe karibu naye anytime, full time, na umkumbushe kwamba tuko pamoja no matter what. Ai, huo ndo mchongo wangu kwa siku ya leo. Kama vipi tufunge safe, alafu tuende short break, tukirudi mlingoni tutapiga story zaidi. The show ambayo iko hewani ni 5 Select. I go by the name T-Boy 360, the best presenter in town, Mr. Untouchable. Pia easy as that. Instagram unaandika tu T-Boy 360. Au sio? Kifupi tu nataka kwambie ni comment zako muhimu sana ambazo zinakuwa zinahusika kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/eatv.tv. So, huyu ni msanii wa kwanza umeanza naye. Unatarajia matunda baada ya muda gani? Mike?
Ya matunda natarajia labda baada ya Eid maybe.
Kwamba mwanzo kupiga mashow nini?
Yeah. Kidogo kidogo unajua.
Kidogo kidogo nini?
Mdogo mdogo ya.
Naam. Na vipi akizangua tunabwaga au tunatafuta msanii mwingine au nini?
Yeah, ndio hivyo akizingua na bwaga natakiwa hata wawe na heshima na adabu, ndio hicho kitu kikubwa zaidi ninachohitaji mimi.
Bwana bro. Bwana bidi jikaze sana, yuko serious naona, yani kaamua sasa hivi yani mpango wako ni kuwa na msanii mmoja au utaongeza pia na wengine na wengine nini?
Yeah, kwa baadaye kuna madogo tayari wameshaanza kunifuata, wako kama vile watatu hivi ndio nimewaweka pembeni kwanza, nikasema subirini kwanza kidogo. Nitembee na huyu kwanza dogo nimuone.
Mpaka sasa hivi ameshafika da na amesha record na ana ngoma ngapi mpaka sasa hivi ambazo ziko tayari na soon zitatoka?
Kwa baadaye yeah. Ziko tatu ambazo ziko tayari. Yeah, ambazo tayari amesharekodi hapa Dar es Salaam tayari.
Okay. Na vipi mwanangu, naamini kwenye swala la kiki ili kuweza kutoboa?
Kweli, ya naamini.
Ipo. Unaamini?
Ya.
Je, uko tayari kama manager kumwandalia kiki fulani hivi ili aweze kutoboa kimuziki? Sogea mic.
Swala la kiki mimi naamini yeye alipo.
Kwa hiyo akija leo akwambia, bwana manager, hapo unaonaje tukitengeneza kiki hapa kama Lamba Lulu hivi au na nani ili mimi nitoke, yani unajua utakubaliana naye au utamwambia hapana?
Ah, no, sitokubaliana naye kwa sababu nataka atoke yeye kama yeye hivyo. Lakini sio swala la kiki eti sijui ndio liweze kumtoa yeye, hapana, hilo sikubaliani nalo. Wala siliafiki hilo.
Wewe unaamini kwamba kiki ni kubwa kuliko muziki au muziki ni kubwa kuliko kiki?
Naamini mziki ni mkubwa kuliko kiki kwa sababu mambo ya kiki, mimi kiki nini kwanza? Yaani
Unataka aje awe kama msanii gani
yeah, baadaye.
baadaye hapo
Wa Kitanzania au wa nje nyumbani kwanza.
Hata Tanzania, tuanze nyumbani, tuanze nyumbani.
Maybe Diamond, yeah.
Diamond eh?
Yeah.
Nimeangalia video yake anavyocheza, anavyoimba, yani ana tofauti sana na Harmonize, unajua zile Mondi hadi kichwa anavyotingisha. Hauoni kwamba hilo pia itakuwa ni tatizo? Wewe kama manager kwamba inaweza ikaonekana kwamba anajaribu kuwa kama
Yeah, hata before tumeenda kwenye media za Mwanza, watu wengi wanasema, mapresenter wengi wanasema mbona amefanana na Harmonize?
Naona hata alivyovaa hapo black anavyocheza anarudi nyuma, you know.
Yeah, Harmonize, lakini mimi ninachotaka kusema yeye before kipindi mimi namjua, nimemjua hivi hivi alivyo na hivyo tena mpaka nikamwambia apunguze nywele. Kwa sababu alikuwa anafanana kabisa na Harmonize hivyo hivyo. Nikamwambia nywele toa, punguza, ya toa punguza.
Tunamuita Amosinga huyu. Sababu kuna Harmonize, kuna Harmorapa, huyu tunaweza tukamuita Amosinga eh.
Yeah. Yeah, nikamwambia sasa wewe unaingia tena unafanana na Harmonize. Yaani yeye mwenyewe hapendi ajabu. Hata tukipita barabarani watoto wanageuka Harmonize, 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 lakini yeye mwenyewe hapendi, yani hapendi yeye mwenyewe.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje ili asipite huko?
Na mimi mwenyewe sipendi yani.
Sababu hata anapocheza unaona yani anatingisha kichwa, mikono anapoiweka hivi, anajua vidole anavyovita.
Yeah.
Yani kama vile mule mule yani watoto wa Mondi.
Hilo ndo tatizo. Hiyo yani that is a big
Kwa hiyo tunafanyaje sasa ili hiyo ni tatizo lako wewe kama manager sasa. Kwa hiyo unafanyaje ili kuweza kusolve hili?
do.
Yeah, mimi mwenyewe nishamwambia hata tukitoka mapresenter wakisema hivyo mimi nawaambia hapana, huyu anatoka yeye kama yeye. Yaani mimi mwenyewe napenda atoke yeye kama yeye. Asitoke yeye kama mtu fulani, ingawa ndio kafanana na Harmonize kila kitu, lakini hata barabarani majirani nini na nini, oh Harmonize huyo mtoto wako Harmonize, anasema ah hapana, yeye mwiteni Ally Mix, yeye ni Ally Mix sio Harmonize. Yeah. Hata kuna before kuna gazeti pia waandishi wa habari walishamwandika wakamtoa wakasema Harmonize wa Mwanza, lakini akasema ah no hapana, sio Harmonize wa Mwanza, huyu ni Ally Mix, ataendelea kuwa Ally Mix tu, sio Harmonize.
Alimix vingi hapo. Ilishamwandika hivyo.
Yeah.
True that. Oi, izeni kama inabidi tuende kwenye short break, alafu tukirudi tukae CHEMBA pia tudiscuss topic ambayo iko mezani kwa siku ya leo.